Karibu na ujambo ndugu mtazamaji wa Tito Media TV yetu. Naitwa Rashid Lusambo Brino Mareshar mbele ya kamera. Na hapo unaponiona mpenzi mtazamaji, nitakwenda kuongelea jambo fulani ambalo labda nikujuze kwamba tujue kwamba tuko wakati wa makampani hapa kwetu DRC. Ni wakati wa uchaguzi. Hivyo kila mbunge ambaye aligombea ana timu yake, ana brand yake ambayo inamsaidia kufanya kampani. Na mkono wa kushoto niko na mheshimiwa ambaye ni directeur wa kampani ambaye anasimamia kampani ya mheshimiwa Honorable Lwanusha Melelwa Josue. Anatoka chama cha siasa ambacho kinaitwa AFDC. Hivyo kwa mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, sintaongea mengi sana, lazima nikuachie muda na nafasi pia upate kumsikiliza directeur ambaye anasimamia masuala ya kampani ya Honorable Lwanusha Melelwa Josue. Atakuwa na mengi ya kuongea, sijui wana plani gani na lengo lao ni lipi ili mpaka afikia hatua ya kuchagua. Kwa nini miaka ambayo iliyopita alikuwa ajitume kwenye masuala ya siasa, ila leo anajikita kwenye masuala ya siasa? Na usisahau kwamba leo ndio siku ambayo mheshimiwa mbunge atawasili hapa kwetu jijini Baraka. Naitwa Rashid Lusambo Brino Mareshar, endelea kuifuata Tito Media TV ili upate kupata habari kemkem, haswa wakati ambao tuko nao ni wakati wa uchaguzi. Karibu mheshimiwa, kwa majina.
Kwa majina naitwa Safari Alinoti Mangus.
Ndiyo.
Mimi ni directeur wa kampanye wa Honorable Lwanusha Melelwa Josue hapa Baraka. Tunafanya kampeni kwa ajili ya kutafuta gisi gani mzee wetu anaweza kufika na kupita kwenye ubunge wetu wa mkoa. Tunatumika kwenye chama cha AFDCA ya mzee Bahati Lukwebo.
Ndio.
Tunatumika pamoja na Rais Tshisekedi Tshilombo na député national wetu anaitwa Philippe Angya Unji.
Nadhani AFDC sasa hivi ni moja kati ya vyama ambavyo vipo kwenye utawala.
Ndiyo, ni vyama tawala kwa siku ya leo, ni vyama vyenye kushirikiana na Rais Tshisekedi Tshilombo.
Unajua mpenzi mtazamaji wa Tito Media TV, wafanya siasa wanakuwa na mambo mengi ambayo sana wanajishughulisha nayo. Hivyo kila mmoja anakuwa na maneno ya kwake, ili mradi tu sisi raia tuwape kura zetu ili waende kutumikia taifa kule. So unakuja kujikuta kwamba maneno yanakuwa yako sawa, huyu anakuja na haya, huyu anakuja na hivyo, hatujui mbunge wa kweli ni nani. Wewe kama directeur wa kampani umeamua kutumika na honorable, hivyo una uaminifu naye pia unamwamini na unajua mengi kuhusu honorable. Sijui plani zenu zikoje kuhusu uchaguzi?
Kuhusu uchaguzi, sisi tunahitaji kwanza kuomba raia iweze kutuunga mkono ili tuweze kupita na sisi kwenye ubunge wa mkoa, tuweze kutetea haki za raia wa Fizi.
Ndio.
Na pamoja na hiyo, ni mzee ambaye tunamsapoti sana kwa sababu amekwisha kutumika kwenye kazi ya serikali. Alikuwa chef de secteur wa Mutambala na kuna mengi ambayo alifanya kwenye sekteri yetu ya Mutambala, na ndo maana tunataka kwa yale mengi ambayo alitetea kwenye sekteri yetu ya Mutambala awakilishe pia ubunge wa mkoa, azidi kutetea raia ya Fizi kwa ujumla.
Tumesikia siku zote kuna wale wanasema aliweto mwana, aliweto mwana, aliweto mwana, aliweto mwana. Labda muhula ambayo iliyopita kipindi kile kuna naweza kusema nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa viko sawa, kama vile mheshimiwa ambaye naye pia amewania kiti cha urais Moise Katumbi pia naye alikataliwa asichague kipindi kile, nadhani hilo nalijua. Sasa hivi hakuna mtu ambaye anatoka mpe étranger ambaye amewania, wote ni watoto wetu, na kila mbunge maneno ambayo yuko anaongea huyu ndio anaongea yule, nitafanya hiki nitafanya hiki, hivyo raia pia wamechoka. Sijui sasa upande wa Lwanusha honorable ambaye sasa hivi amejituma kutetea taifa, unafikiri labda matatizo ambayo tunayopitia wa raia atayamaliza?
Ya, mimi nina uhakika ya kwamba atayamaliza kwa sababu ni mambo ambayo sio kigeni kwake, kwani tangu wakati alikuwa mtawala wa sekteri ya Mutambala alifanya sekteri kuwa muungano, kutosha ubaguzi na kuleta amani katika sekteri yetu ya Mutambala, kwa sababu hapa tulikuwa tunazingwa sana na tatizo kuu la vita vya RCD Goma, na kulikuwa matatizo mengi sana, watu walisumbuliwa, kufungwa na kuuawa, lakini alijitoa na kutetea population ya territoire ya Fizi hususan Kongo mzima, kwa sababu ni Wakongomani ambao walikuwa wanateseka hapa.
Labda wakongomani wamfahamu, kabla hajaanza swala, hajajikita kwenye masuala ya siasa, alikuwa anafanya kazi Ipi nyingine? Aiza honorable ni mtu wa aina gani? Labda mtu asije kumjua kwa sababu amejikita msiasa. Kabla hajaanza kufanya siasa, aishawahi kusaidia raia nini? Ana historia ipi upande wa raia, na lengo lake kubwa haswa ni anataka yani maono yake ni yapi kuhusu wakaaji ambao wanaishi hapa tarafani Fizi? Kwa sababu ukiangalia matatizo ni mengi sana, hatuna umeme, hatuna barabara, na mbunge hana uwezo wa kujenga hivyo vyote, yeye ni kwenda kututetea tu. Sasa sijui wewe ambaye unasimamia kampeni yake una mengi ya kudiscuss, una mengi ya kufungua raia ambao wanakupata sasa hivi kupitia Tito Media TV for us.
Yaani mgombea wetu sisi ana malengo mazuri kama nilivyosema tena awali, ni kwamba hali yake ya utetezi sio kama hali ya kuanzia siku ya leo, kwani alianza kutetea raia ni tangu wakati alikuwa chef de secteur, alitumika chef de secteur mkipindi kibaya, lakini alijitetea, alitetea raia na kuonyesha raia ya kwamba yeye siku moja kumbe anaweza kuwa mtetezi wa raia. Kwa siku ya leo tunahitaji ule utetezi wake uzidi kuendelea mbele, aweze kutetea raia kwenye ubunge huu wa province. Kwa hiyo tunajua ya kwamba raia yote tunaomba wito kwao waweze kutuunga mkono kulingana na hali ya mzee wetu. Tunajua ni mtetezi kweli, ni mlezi wa watu, na malalamiko yetu ataifikisha kwenye ubunge na itatendewa kazi, kwa sababu yeye hajachoka kusema, ni mwongeaji na ana kweli haki na ana uwezo wa kuweza kuongea mbele ya watu na anasikika, kwa sababu kuna mabunge wengi wanakwenda ni watu ambao wanashindwa kuongea, lakini yeye anakwenda kwa ajili ya kutetea raia ya Fizi na raia wa Kongomani kwa magumu na matatizo tunayo hapa tarafani.
Unajua hususan nyie viongozi, wewe director wa kampani ambao unasimamia masuala ya kampanya ya honorable, nyinyi ni watu ambao mna ushawishi mkubwa sana kushawishi watu, na wanasema kwamba labda watu ambao wanachangia kiasi kikubwa sana kupoteza raia, kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, kuchagua viongozi ambao watakuja kufalia nchi kitu inakuwa ni nyinyi. Sasa kuna kitu ambacho kiko katikati, tunataka tujue, je, tukiangalia sasa hivi wabunge kila mmoja anakuwa yuko na jambo lake, kila mtu anakuwa na ya kwake, hatujui ambaye atakayetetea taifa ni yupi. Hivyo unaweza ukaambia watazamaji ambao wanakufuata kwenye Tito Media TV kuhusu mheshimiwa honorable, ni mwaka wake wa kwanza, na wengine wote ambao wanakujaga wanasemaga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tofauti na chef de secteur. Labda kuna wale ambao wanasema mimi nishapana mikopo sehemu fulani, nishafanya hiki, nishafanya hiki, nishafanya hiki, mambo kama nayo.
Ya mambo ambayo amekwenda kutenda kwa ajili ya maendeleo pia yapo, kwa sababu mtu huwa anachukulika kwa wakati anapotumika, ndo watu wanakwenda kuangalia huyu mtu ana uwezo au hana uwezo. Uwezo wa kutetea raia, amekwisha kutetea raia, alipatanisha raia na aliongoza kweli raia hapa Baraka. Kwa sasa hivi tunajua kwamba Baraka ilikuwa ni makao makuu ya sekteri ya Mutambala. Kwa leo sio tena makao makuu ya sekteri ya Mutambala, kwa sababu jitihada zake pamoja na raia, alijiunga pamoja na raia kwa ajili ya maendeleo ya hapa kwetu Baraka. Leo tukapewa mpaka vile tuko vile hapa. Hii yote imekwenda kutendeka ni wakati wa utawala wake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye aliungana pamoja na raia kwa kutafuta amani, kutafuta maendeleo. Ni visionnaire, na tunahitaji wa visionnaire wawe wengi wenye kuwa na maono ya kuona mbele, kwa sababu kuna wengi wanakwenda kudanganywa na maneno ya watu ambao hawataweza kufanya na kitu hata kimoja. Ni mengi ametenda kwa ajili ya raia, ameweka soko hapa na pale hapa jijini Baraka. Tumeenda kuona soko ndogo ndogo zilikwenda kuwekwa kwa sababu raia isiende kuhangaika.
Aliweka soko wapi na wapi?
Bon, soko iliundwa hapa kwa Kolo, ile moja ilienda kuonekana pale ku Mezo Escale, ingine ilienda kuonekana kule ku Bandro, ingine ilienda kuonekana Matongo, sehemu zote.
Alifanya hivyo angali chef de secteur,
Ndiyo kabisa. Wakati huo aliweka soko kwa sababu raia yake hakutaka ikasumbuliwe na mambo fulani fulani.
na hatukutarajia kama tunaweza tukawakuta hotelini hapa. Naona kuna hoteli inaitwa Ilambo Guest House, sijui wapi na wapi sasa na hoteli sijui hapa mnaona kuna watu wengi sana ambao wanavalia hizi nembo matriko za AFDC, sijui kitu gani kinaendelea kwa siku ya leo. Mnatarajia kupokea nini? Kuna mgeni ambaye anakuja wa chama, aidha ni mkutano tu katika hali ya kuandaa mambo kuhusu kampani?
Yaani hapa kabisa tunategemea kumpokea yeye mheshimiwa candidat député provincial Lwanusha Mele Lwa Josue numero 164. Tunatarajia kumpokea siku ya leo, wanakuja pamoja na mheshimiwa Philippe Unjianga numero 118 ku députation nationale. Na hawa wote ambao unawaona pale ni wamambre wa Sevale. Sevale inataka kumaanisha ni Club des Visionnaires des Amis de Lwanusha. Yaani hao wote ambao unawaona pale ni marafiki Wa Lwanusha ambao wanamuunga mkono na kumsapoti kwa hii ombi yake ya masauti au ombi yake ya kuchaguliwa naye kwenda kwenye ubunge wa province yetu ya Sud Kivu.